Ndugu mtazamaji, karibu kwa kipindi cha Redeemer's Hour kinacholetwa kwako na Mchungaji Emmanuel Simiyu Mchuta. Ninaamini kinakupata salama hapo nyumbani au popote unapoitazama siku ya leo. Nikukaribisha ndugu mtazamaji kuendelea kubarikiwa na vipindi vyetu hata kupitia linki yangu ya Redeemer's Hour kwenye YouTube page yetu. Nenda pale, tazama jumbe nyingi ambazo nimekuwa nikiachilia kwa ajili ya uponyaji wa wengi. Unaweza kusubscribe na kushare kwa wengine tunapolieneza neno la Bwana. Mungu wangu awabariki wote ambao mmekuwa mkishiriki nami katika kipindi hiki kwa namna mbalimbali. Wengi ambao mmekuwa mkipanda mbegu zenu, ninatamka baraka katika jina la Yesu. Na wengi ambao mmekuwa mkituma maombi yenu, nataka niwahakikishie ni jukumu langu kila siku kuwaombea watazamaji wangu, na ninaamini wengi wamepokea majibu na la kwako linakuja leo katika jina la Yesu Kristo. Na ndugu mtazamaji, ninaenda moja kwa moja kwa kila ambacho Bwana ametuandalia siku ya leo, na nitakuwa nikizungumzia sehemu ya pili ya Mungu anayejibu maombi. Ninazungumzia Mungu anayejibu maombi, na mmesikia shuhuda mbalimbali ambazo Bwana ametenda kupitia kipindi hiki au kile ambacho nimeshare na sisi. Ninaamini siku ya leo Mungu yuko tayari kujibu maombi ya mtu. Na leo nataka nikuonyeshe Mungu anavyoweza kujibu maombi kupitia maombi yako mwenyewe. So ninaomba unifuate kwa makini, maana ninaamini kupitia neno hili kuna mtu anafunguliwa leo katika jina la Yesu Kristo. Tuanze kwa Zaburi 65 ule mstari wa pili na wa tano. Anasema, wewe usikiae kuomba, wote wenye mwili watakujia. Mungu anasikia maombi, na hasikii tu maombi, Mungu pia anajibu maombi. Mstari wa tano wa hicho kitabu anasema, kwa mambo ya kutisha utatujibu. Mungu hana ghala la kuweka maombi. Mungu anajibu maombi. Nisikilize tena, Mungu hana ghala la kuweka maombi. Mungu anajibu maombi. Nisikilize, haleluya. Ujasiri wetu katika maombi una msingi wake katika mahusiano yetu na Mungu. Ujasiri wetu katika maombi una msingi wake katika mahusiano yetu na Mungu. Mahusiano yetu yanapokuwa mazuri na Mungu, yanainua ujasiri wetu kila mara tunaposimama kumwomba. Na ninakuombea siku ya leo ya kwamba ujasiri wako utainuka unaposikiliza kipindi hiki na siri ambazo ninakufunulia leo. Utafurahi kuomba, maana utavuna majibu ya maombi yako. Haleluya. Maandiko yanasema katika Yohana, waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 ule mstari wa 14. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 14 anasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Mstari wa 15 anasema hivi, anasema, na kama tukijua kwamba tusikia tuombacho chochote, twajua kwamba tunazo haja ya tulizomwomba. Sikiliza kwa makini. Anasema mstari wa 14, anasema huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. 15 anasema hivi, anasema na kwamba tukijua kwamba atusikia, haleluya, tuomba chochote twajua kwamba tunazo haja tulizomwomba. So ujasiri wako katika maombi umewekwa katika wewe kujua ya kwamba Mungu ananisikia.
Wengi hawawezi kuomba. Kwa nini? Kwa sababu hawana uhakika ya kwamba Mungu anawasikia. Hakuna kitu kinachotupa ujasiri katika maombi kujua kwamba Mungu anatusikia. Ninakuambia leo ya kwamba ujasiri wako katika maombi utainuka kwa kujua ya kwamba Mungu anakusikia. Na nitakuonyesha mfano mzuri wa mtu mwenye ujasiri katika maombi aliyefurahia majibu katika maombi, na si mwingine bali ni Bwana wetu Yesu Kristo. Katika Yohana sura ya 11 ule mstari wa 41, huyu ni Yesu kando au mbele ya kaburi la Lazaro. Lazaro amekufa tayari, amekaa kaburini siku 4, amenuka na ameoza tayari. Na Yesu amekaribishwa ili amwombee mtu aliye tayari kaburini. Na angalia Yesu anapotuonyesha ujasiri katika maombi, na ninakuombea leo ya kwamba ujasiri wako utapanda juu na utaanza kufurahia majibu katika maombi yako. Anasema hivi, maandiko anasema, basi wakaliondoa lile jiwe, Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, Baba, ninakushukuru kwa kuwa umenisikia. Yaani tayari anajua, anaamini ya kwamba akiomba Mungu Baba yake atamjibu. Sikiliza, anasema Baba. Nakumbuka nilizungumzia Baba katika kipindi kilichopita. Yesu anasema Baba, ninakushukuru kwa kuwa umenisikia. Kumbuka hapo tayari hajaona majibu ya maombi yake, lakini ana ujasiri kwamba Baba atamjibu. Haleluya! Na mstari unaofuata maandiko anasema hivi katika 42, anasema nami nalijua kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema hili ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Anasema najua kuwa wewe wanisikia. Na ndio sababu hakuanza na maombi, alianza na shukrani, kwa sababu alijua ya kwamba anapokwenda kuingia kwenye maombi Baba yake atamjibu. Na angalia majibu katika mstari wa 43. Anasema naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku nje. Na mstari wa 44 anasema haleluya, anasema akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungieni, mfungueni, mwache aende zake. Na Yesu alijua ya kwamba Baba atamjibu. Na hakuna kitu kitakachokuchochea kuomba, kitakachokusukuma kuomba, ukijua ya kwamba unapoomba Mungu anakujibu. Na Yesu alikuwa na ujasiri. Kwa nini? Kwa sababu ya mahusiano yake na Mungu. Tunapata shida katika maombi, wengi tunakwenda kwa watu watuombee kwa sababu hatuna ujasiri katika maombi. Na shida ni nini? Mahusiano yetu na Mungu. Hakuna mtu mzuri anayeweza kukuombea kama wewe. Aliyevaa kiatu ndiye anayejua kinakubana wapi. Hakuna mtu mzuri anayeweza kukuombea kama wewe. Na nisikilize, ujasiri wako katika maombi una bedrock yake katika wewe kuwa na mahusiano mazuri na Baba yako wa mbinguni. Na Yesu alikuwa na mahusiano mazuri na Baba yake wa mbinguni. Hata kabla hajaomba alitanguliza shukrani, akijua huku ya kwamba Baba anamsikia. Na hakika tunaona majibu anapoomba, yule aliyekufa anatoka nje kama majibu ya maombi yake. Ninakuombea mtazamaji ya kwamba kutakuwa na mahusiano yasiyo ya kawaida na Baba kuanzia leo, na kila mara utakaposimama kuomba utaona majibu kama Yesu alivyoona majibu katika jina la Yesu Kristo. Ndugu mtazamaji, moja ya kitu kinachoinua ujasiri wetu Katika maombi, kama nilivyosema, ni mahusiano yetu na Mungu, na mahusiano yetu na Mungu yanaanzia mahali panapoitwa wokovu. Tunapookoka. Na unisikilize, faida moja ya maombi ya wokovu ni kwamba maombi yako yatajibiwa. Kwa nini? Wokovu na kuleta katika mahusiano. Soma katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Maandiko yanasema hivi: wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Anasema ndio wale walioliamini jina lake. Mstari wa 13 anasema hivi: waliozaliwa sio kwa damu wala sio kwa mapenzi ya mwili wala sio kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Mungu angali anawazaa watoto. Na unisikilize, watu wote ni watu wa Mungu, lakini wachache ni wana wa Mungu. Na unafanyika mwana wa Mungu unapomwamini na kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Now, hiki ndicho kinachokuleta katika mahusiano ya baba na mwana. Hamna kitu kinachoinua maombi yetu kama mahusiano yetu na Mungu kama baba na mwana. Kwamba Mungu sio tu Mungu kwako, lakini Mungu ni baba kwako. Mungu anapokuwa baba kwako, hamna changamoto kubwa ambayo utaogopa kumpelekea. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa baba yako, na unajua ana mamlaka yote, ana uweza wote, ana nguvu zote, ana hekima yote, ya kwamba nikimwendea baba yangu nitapokea majibu yangu. Na angalia mtu wa Mungu, tulisoma katika Mathayo sura ya 7 kuanzia ule mstari wa 7, lakini leo nitasoma kuanzia ule mstari wa 9. Ninakuambia leo ya kwamba Baba wa mbinguni hatakuwa tu Mungu kwako, lakini atakuwa baba wako. Anasema, au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Mstari wa 10 anasema, au akimwomba samaki atampa nyoka? Mstari wa 11 anasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema. Anasema ikiwa ninyi mlio waovu, anazungumzia baba, anaongea na baba wa dunia hii, anakuongelesha wewe baba unayenitazama ulio na hitaji. Akasema ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, si je zaidi sana Baba yenu wa mbinguni atawapa mema wale wamwombao? Haleluya. Shama na katayaba. Hey, atawapa vipawa vyema wale wamwombao. Na Yesu analinganisha baba wa mbinguni na baba wa dunia hii, ya kwamba haijalishi kila ambacho baba wa dunia hii anaweza kumfanyia mwanaye. Baba wa dunia hii ana mipaka, lakini baba wa mbinguni hana mipaka. Sijui ni hitaji gani ulilonalo siku ya leo ambalo Mungu hawezi kulidhubutu. Maandiko anasema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo, hakuna jambo, hakuna jambo asiloliweza. Je, huyu Mungu ambaye hakuna jambo asiloliweza anapokuwa baba yako, niambie utafanana namna gani? Ujasiri wako utakuwa wa namna gani? Nisikilize, mahusiano yako na Mungu, haya ndiyo bedrock, huu ndio msingi wa ujasiri wako katika Mungu, katika maombi. Haleluya! Ninaamini ya kwamba siku ya leo unapoingia katika mahusiano na Mungu, viwango vyako vya maombi vinabadilika. Na unisikilize mtu wa Mungu, Mungu anapokuwa baba yako anajua haja zako hata kabla haujamuomba. Na mara nyingi unapomuomba hata kujibu tu kile ulichomuomba, atakujibu kulingana na uwezo alionao katika kutenda. Katika Waefeso sura ya 3 ule mstari wa 20, Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, maandiko anasema hivi: basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au Tuyawazayo kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naita hii nguvu, nguvu ya mahusiano, nguvu ya mahusiano, nguvu ya mahusiano, kujua ya kwamba Mungu ni baba yangu. Yesu anasimama katika lile kaburi na anamshukuru Mungu mapema hata kabla hajajibiwa maombi. Kwa nini? Kwa sababu anajua mahusiano yake na Mungu hayawezi, Mungu hawezi kuzuia chochote kwangu. Haleluya! Anajua Mungu atanijibu, na alivyoomba akajibiwa. Ninakuombea siku ya leo ya kwamba wewe ambaye hauna mahusiano mazuri na Mungu, siku hii ya leo utaingia katika ile mahusiano. Na nitakupa mfano mzuri wa maneno ya Paulo kwa Timotheo katika Timotheo wa kwanza sura ya 5. Ninapojaribu kumalizia kipindi hiki, Timotheo wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 8, anasema maneno ambayo yatainua imani yako siku ya leo. Anasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Sikiliza haya maneno. Anasema lakini mtu yeyote, haya ni maneno yaliyoandikwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ni maneno yanayotoka kwenye moyo wa Mungu mwenyewe. Wakati Paulo anamwandikia Timotheo, haya ni maneno yaliyokuwa inspired na Roho Mtakatifu, yametoka kwa Mungu mwenyewe. Anasema lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Na wokovu unakuleta, unakuingiza katika nyumba ya Bwana. Wewe ni jamaa wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. Na maandiko yanasema lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake. Na unapookoka umefanyika mwana wa Mungu, unakuwa wa Mungu. Na maandiko yanasema mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake. Na unapookoka umeingia katika nyumba ya Bwana, wewe ni wa nyumbani kwa Bwana. Na Mungu sio irresponsible father. Mungu ni baba anayewajibika. Mungu ni baba anayejali watoto wake. Hautateseka na Mungu amefunga macho yake. Ninakuombea ya kwamba utamjua Mungu kama baba. Wengi wameokoka lakini hawajajua ya kwamba Mungu ni baba anayesikia na kujibu maombi, kwamba ukimgeukia leo atakujibu. Ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba utamjua Mungu kama baba na utafurahia matokeo katika maombi. Anasema huyu mtu asiyechunga wa kwake, asiyewajali wa kwake, ameikana imani. Anasema na ni mbaya, na Mungu hawezi kukubali kuwa mbaya, na ndio sababu anawajali wa nyumbani kwake. Haleluya. Kuna ushuhuda huu wa mtazamaji wangu, naamini hata leo unanitazama, ambao kwa kupitia kipindi hiki Mungu ameniunganisha nao. Nimebarikiwa na ushuhuda wa mmoja huyu ambaye baada ya mke wake kukitazama kipindi hiki kama unavyonitazama, akamshawishi mume wake. Kumbuka huyu mke wake hakuwa wa imani hii kabisa, lakini akawa amebarikiwa na kuvutwa. Na pia huyu mume wake hakuwa mtu wa imani hii, akavutwa na kipindi hiki. Then akamwita mume wake. Mara ya kwanza mume wake alikataa, lakini mara ya pili akaona mbona mke wake ameguswa na hicho, lakini sio imani hii, akavutwa, akaja akaona. Alipotazama kipindi akavutwa na mahubiri, akaguswa sana na maneno, na kisha akajaribu kunitafuta. Kumbuka mimi nawahudumia watu nchi nzima. Wakati mwingine watu wakipiga simu wanaona simu zao hazipokelewi. Huduma nilionayo ni kubwa. So ukituma message yako na Mungu anisaidie niione na niisome, mshukuru Bwana. So huyu ndugu baada ya kukiona kipindi akajaribu kung'ang'ana kutuma jumbe, piga simu, hatimaye nikaipokea simu yake. Akanieleza maisha yake yalivyokuwa, na nilisoma jumbe zake nikaguswa na kila anachopitia. Ndugu huyu ameteseka mno na mambo mengi. Na kitu alichokifanya katika hali ya kutafuta suluhisho, akaenda kwa mganga mmoja akapewa irizi chungu mzima, kama madebe mawili ya irizi zote kwa ajili ya kujisaidia kupata mambo yake katika shughuli anazozifanya.
Na pamoja na hiyo akajifukiza, akauma, akajifunga, akajichanja, lakini baada ya kwenda akitarajia apate kibali, watu wakaanza kumkimbia. So akauliza mganga, kwa nini ninafanya ulichoniambia lakini sioni matokeo? And then baada ya kunisikiliza nikamwambia, huyu Mungu anajibu maombi na huyu Mungu atakutendea kila ambacho waganga wameshindwa kutendea. Nikamwambia siri ya Mungu kutendea ni kuingia katika mahusiano na yeye. Nao akakubali, akiwa analia machozi, akampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nilikuwa naongea naye kwa simu na nikamwombea, nikamwambia kuanzia leo hautahitaji msaada wa mganga yeyote, wa mtu yeyote. Mungu anafanyika baba yako, na kuanzia leo atajibu maombi yako. Ataanza kujibu maombi yangu kwako na ataanza kujibu maombi yako kwake. Na unisikilize. Haleluya. Huyu alikuwa mwalimu mkuu anayefanya kazi kwenye shule moja, na alikuwa akitafuta kibali kwa mkurugenzi wake bila mafanikio. Amejichanja, amefanya kila kitu, lakini badala yake anatishiwa kuachishwa kazi. Lakini baada ya wokovu nikamwombea, alipompokea Yesu, nisikilize, kesho yake akaniambia, mchungaji, baada ya kuniombea nimeona amani sio ya kawaida. Hamna kitu kizuri kama kumpa Yesu maisha yako na kujua kwamba umesamehewa dhambi. Akasema, mchungaji, nina takataka huku ndani, nifanyeje haya mambo yote niyatupe? Nikamwambia utayachoma. Akayakusanya. Kumbuka yuko mbali Mwanza. Akayakusanya, nikampa maelekezo kwenye simu, akayachoma. Akinipigia video nikamwelekeza hatua kwa hatua, akayachoma. Nao nisikilize, nikamwambia kuanzia leo Mungu ni baba yako. Hey, haleluya. Nao haikuchukua muda, kesho yake baada ya kuchoma hivyo vitakataka akarudi shuleni. Alipofika, salamu ya kwanza ni kibali. Alikuwa ameomba mkopo kama miaka 2 iliyopita kwa mkurugenzi wake, akamnyima. Alipomwona tu akasema, ninakumbuka uliomba mkopo na nimefikiria ni wakati wa kukupa mkopo. Tayari imefanyika. Kesho yake, haleluya, na kuambia Mungu akiwa baba yako, kuna mambo hautahitaji kutafuta. Kesho yake mkurugenzi akija kazini, anaendesha gari, pembeni kuna pikipiki mpya mtu anaendesha. Alipofika anakwenda kumsalimia, anamwambia nimeangalia kazi yako ni njema na nimekumbuka sijakupa zawadi. Zawadi niliyokuletea ni hii pikipiki mpya, kuanzia leo ni ya kwako. Haya mambo ninayokuambia yametokea kwa watazamaji kama wewe unayenitazama baada ya kuingia katika mahusiano na Mungu. Na unisikilize, Mungu amefanya kwa muda mfupi mambo katika maisha ya ndugu huyu yamemsisimua. Nisikilize, kwa nini? Alipochagua kuachana na miungu wengine akamfanya Mungu wa mbinguni kuwa baba yake, yale yaliyokuwa anayatafuta yameanza kumtafuta. Amani ambayo hainunuliwi na pesa. Unaweza kuwa na mali na vyote ulivyo navyo bila amani ya moyo inayotokana na wewe kuwa na mahusiano mazuri na Mungu wa mbinguni. Na unisikilize, huyo ndugu sasa hivi hawezi kumwambia chochote kumuhusu Mungu. Ninataka nikuombee ninapomaliza. Wewe unayenitazama na ungependa kufurahia maombi, na leo hauna ujasiri kabisa, kila unaposimama mbele za Bwana unajiona mtenda dhambi, unajiona haufai, unajiona maombi yako hayawezi kujibiwa. Nataka nikuombee leo. Kumbuka maandiko yametuambia wote wanaompokea, hata wewe ukiwemo, anawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Itakuwa furaha ya namna gani kama leo utamwita Mungu aliyeumba mbingu na vyote unavyoviona, umuite kwa jina Baba.
Oh, hii ni siri kubwa katika ufalme wa Mungu, yaani Mungu kuwa baba yako. Hata katika sala Yesu anapotufundisha anasema, tunasema hivi, Baba yetu aliye mbinguni. Wengi wanasema hivyo, lakini moyoni hawana ujasiri. Kwa nini? Kwa sababu hawana mahusiano mazuri na Mungu. Lakini leo, ndugu mtazamaji, unaweza kuingia katika mahusiano haya yakabadilisha maisha yako, yakabadilisha maombi yako, na kuanzia leo ukaanza kufurahia majibu katika maombi yako. Nataka nimalize kwa kuombea kwanza uingie katika mahusiano, na nitaombea wagonjwa, na leo baba yangu atawaponya wagonjwa, maana ipo katika uwezo wake kuwaponya wagonjwa. Taka uombe pamoja nami kwa imani kabisa moyoni. Muda mwingi mrefu, lakini nyinyi ambao umeokoka haujui chochote kuhusiana na Yesu, kuhusiana na neno lake, na una smartphone, angalia kwenye ile namba zinazotembea, nitafute kwa WhatsApp, sio kwa message, kwa WhatsApp. Then nitakuunga kwenye group na utapata kitabu cha kukusaidia ili ukaweze kukulia wokovu. Nitakutumia kile kitabu free of charge, kitakupa mambo ya msingi. Na wale ambao wamebahatika kwa sehemu ya hiyo group, pia nina muda wa kuomba nao kupitia hiyo group. Ninafanya hili kwa miezi 3 na kisha ninaingiza wengine, kwa sababu group haiwezi kuchukua watu wengi zaidi. So ninakulea kwa miezi 2, kisha unaendelea and then wengine wanaingia. So unaweza kunitafuta nikakusaidia ili ukaweze kukulia wokovu. Kwa wale ambao wana smartphone, mtakuwa na neema ya kuweza kulelewa hata kwa mbali kupitia WhatsApp. Na wewe ambaye ni mgonjwa, nimalize kwa kuombea. Au una changamoto yoyote ambayo unajua haiwezekani, inamtumikia Mungu wote wenye mwili ambaye hakuna jambo asiloliweza. Ndugu yule alihangaika, lakini kwa sababu alikubali kumpa Yesu maisha yake, Mungu amefanya miujiza. Mlisikia wiki iliyopita, hata ukienda kwenye YouTube yetu unaona shuhuda ambazo Bwana ametenda katika maisha ya watu wetu. Na sikiliza, Mungu yuko tayari kutendea siku ya leo. Nyosha mkono wako kama unaumwa, weka mkono wako mahali unaposikia maumivu. Baba yangu anakuponya leo, maana amekuwa baba yako. Baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ulionipa, ninakuja kinyume na magonjwa yanayowatesa watazamaji wangu, magonjwa ya COVID, magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya utasa. Sikia neno la Bwana kwa jina la Yesu Kristo aliyekufa akashinda mauti akafufuka, ninakuamuru achia watazamaji wangu.
Wewe uliyepakawa na mapepo, ninaamuru hayo mapepo, nyinyi mapepo, sikia neno la Bwana, achia mtazamaji wangu katika jina la Yesu. Kuanzia leo mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana anakaa ndani, mapepo hamtakaa ndani ya mwili huu. Ninaachilia uponyaji. Matumbo yasiyozaa, pokea uzazi katika jina la Yesu. Wewe uliyeachishwa kazi na ukafukuzwa bila makosa, ninakuombea katika jina la Yesu. Maandiko anasema adui akiingia kwa mlango mmoja atatoka kwa milango saba. Ninakuombea siku ya leo, Mungu anakufungulia milango saba ya kazi. Mungu anakurejesha kwenye nafasi bora zaidi katika jina la Yesu. Koraba shanda la bagadoska palia. Ninakuombea wewe uliyejaa vidonda. Naona mtu ambaye mwili wake mzima umejaa vidonda, mwili mzima, na vidonda hivi vinakutesa, na hasa usiku nasikia maumivu makali. Ninavyokuombea sasa hivi, sikia maji baridi yanashuka juu yako, unasikia ubaridi usio wa kawaida. Hizo ni nguvu za Mungu zinaachilia uponyaji. Ninaachilia uponyaji. Ule pando la kuzimu ninaling'oa na ninaamuru kuanzia leo, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako. Wewe mama uliyetelekezwa, katika jina la Yesu Kristo, kila uadui uliowekwa kati yako na mume wako ninautoa kuanzia leo. Ninageuza moyo wa mume wako, unakurejelea upya katika jina la Yesu. Ninaomba amani inarejea katika hiyo ndoa kuanzia leo, upendo unarejea katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru. Ninawafunika wote kwa damu ya Yesu. Ninawafunika wote kwa damu ya Yesu. Na ninaomba kuanzia leo utukufu wa Bwana ukaangaze katika maisha yako. Ninawabariki watazamaji wangu popote mnaponisikiliza. Ninaachilia ishara na miujiza ya kila namna kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Ndugu mtazamaji, barikiwa na Yesu. Na wewe ambaye umeguswa na unaweza kupanda mbegu yako, sadaka yako kwa ajili ya kupeleka hili neno kwa wengi, maana sio bure sisi kusimama hapa. Kuna gharama kubwa inatumika kuiweka TV kuendelea kuwa hewani, so na kuweka kipindi hiki kubakia kuwa hewani. Achilia mkono wako, panda mbegu yako kwa ajili ya kipindi hiki, na ninakuhakikishia kila mbegu inayoingia kwenye mkono wangu, kila mbegu inayoingia kwenye mkono wangu itazaa muujiza katika maisha yako, maana inakwenda kumgusa mtu. Mungu akubariki, akutende mema. Please endelea kutufuatilia kwenye YouTube page yetu ni Redeemer's Hour. Hebu kwenda pale, subscribe na ushare jumbe mbalimbali zitakazowabariki watu, au Facebook page ambayo ni Emmanuel Simiyu. Mungu akubariki, akutende mema. Hadi wiki ijayo, ni mchungaji Emmanuel Simiyu Mchuta. Amen.